GDP ni kubwa sana, furaha ndani ya nchi ni nzuri sana. Kwa hiyo uongozi bora ndio nyenzo muhimu itakayofanya yale mengine matatu yaende vizuri. Sasa ninaamini endapo si viongozi katika nafasi zetu mbalimbali tutaweza kubadilisha mitazamo yetu na kuacha mazoea, tutaweza pia kuleta mageuzi makubwa kwenye taifa letu, tena katika nyanja zote. Mitazamo yetu ikibadilika, ni dhahiri kwamba migongano na mapambano katika maeneo ya kazi havitakuwepo. Ubadhirifu utaisha, heshima na uadilifu vitatamalaki, na kwa ujumla utendaji wa kazi utaimarika. Mafunzo haya yamepewa uelewa katika maeneo au yamewapa uelewa katika maeneo kama yalivyotajwa hapa: taratibu za uendeshaji mahusiano na mipaka ya utendaji kazi serikalini, uhusiano wa serikali na sekta binafsi. Mmeelezwa pia na kutanabahishwa juu ya miongozo mbalimbali ya kusimamia utendaji kazi serikalini, na msimamizi amesema hapa kwamba muda haukutosha kuchambua mwongozo mmoja mmoja, lakini mmekubaliana mtakwenda kuiangalia katika maeneo yenu ya kazi na katika mifumo mingine mtakwenda kuifanyia kazi. Lakini mmezungumza pia usimamizi na uendelezaji wa rasilimali watu kwa kuzingatia akili hisia. Na hapa nilijuta kwa nini sikuwepo, kwa sababu ni somo ambalo nilitaka nami nisikie na nijifunze matumizi ya akili hisia. Lakini wakati naingia nimemkuta Comrade Kinana anazungumza uhusiano wetu serikali na chama kilichoweka serikali hii. Kwa hiyo kwa ufupi mambo yamekwenda vizuri. Sasa niwasihi kwamba baada ya mafunzo haya na kama mlivyoazimia wenyewe, twende tukaache migongano, twende tukaache kusengenyana, twende tukaaminiane, tuache kuhujumiana, tuache uvivu, tuache uzembe, ili twende tukafanye kazi za watu. Kubwa zaidi, tukaache dharau pia. Tunaowahudumia ni wananchi wenye nchi hii, kwa hiyo hawafai kudharauliwa, wala tusidharauliane sisi wenyewe kwa wenyewe. Twendeni tukafanye kazi kwa misingi ile ambayo tumekumbushwa hapa. Sasa pamoja na yale ambayo msimamizi wa shughuli ameyasema kama maazimio mliokubaliana, naomba niwakumbushe machache nikipita mle mle ambapo mmepita katika mafunzo hayo. La kwanza ni mawasiliano ndani ya serikali. Imesemwa vizuri, twende ngazi kwa ngazi, tufuate bureaucracy, lakini kusiwe na ukiritimba, twende vizuri. Nachotaka kuwakumbusha hapa ni jambo moja, kwamba kosa kubwa tunalolifanya ndani ya serikali ni kudhani kwamba mawasiliano yamefanyika. Hatuhakikishi, na tunasahau mambo mawili: taarifa na mawasiliano. Taarifa ni pale unapolisema jambo popote pale, kama nikisimama hapa kwenye TV, kwenye radio, kwenye mikutano mingine, unatoa taarifa, lakini haina maana taarifa ile itafika kule ulivyokusudia, jinsi ulivyoikusudia. Sasa ili ifike, lazima tuwe na mawasiliano, na mawasiliano ni kupita zile channel, zile njia za kiserikali, zile ngazi zilizowekwa mpaka afike yule ambaye amekusudiwa. Kwa hiyo kuna taarifa, kutoa taarifa na mawasiliano. Twendeni tukafanye mawasiliano, tusitoe taarifa. Na ili uhakikishe kwamba jambo lako limefika, hakikisha, usidhani kwamba limefika, hakikisha. Lakini la pili ni swala zima la utekelezaji na utoaji wa taarifa za utekelezaji. Mara nyingi tumekuwa tunaagizana mambo labda yanatekelezwa, lakini taarifa hairudi. Sasa tutekeleze, lakini tutoe taarifa za utekelezaji tena kwa wakati. Swala la tatu ni kuweka mbele maslahi ya taifa.